Tumepata mafunzo kutoka SNV, tumepata mafunzo mbalimbali, tumepata mafunzo ya uongozi bora, tumepata mafunzo ya maadili ya uongozi, tumepata mafunzo juu ya ushirikishwaji na tumepata mafunzo kutoka nchi jirani ya Kenya kwenda kujifunza juu ya ni jinsi gani wanawake wenzetu wanapambana katika uongozi.
Baada ya kupata haya mafunzo kutoka SNV, nimepata ufahamu mkubwa sana, uelewa mkubwa sana kwamba ninapokuwa kiongozi ninatakiwa niwajibike ndani ya wilaya yangu na hata ndani ya taifa langu kwa ujumla, kwa sababu kiongozi yoyote anatakiwa awe na maadili ya kutosha, awe ni mtu mwenye nidhamu, awe ni mtu ambaye asiwe na hasira ambayo itamfanya imuondolee heshima. Kwani hata kwa sasa hivi ninaweza nikaongoza mikutano ya hadhara, ninaweza nikaongoza mikutano ya WDC ndani ya kata yangu ambaye ninaishi, ninaweza kuongoza hata mikutano ya kamati za shule.
Mafanikio tuliyopata ni kuhusu namna ya uendeshaji na kujiamini kuwa wajasiri katika shughuli zetu za udiwani. Pia tumepata mbinu mbalimbali za kuhamasisha wananchi na kuweza kufanya shughuli zao za maendeleo. Kwa mfano, katika elimu tumejenga madarasa. Pia tumehamasisha akina mama wengi kushiriki katika clinic, na pia tumejenga zahanati mbalimbali kwa ajili ya huduma.
Hiyo confidence kwanza tumepata, lakini pia tumeweza kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika halmashauri. Kwa mfano, kuna kamati za kudumu za halmashauri. Wakati wa nyuma ni madiwani wa kata tu ndio walikuwa wanaruhusiwa kuwa wenye viti wa kamati zile, lakini kwa sasa ni tofauti. Hata diwani wa viti maalum wanaweza wakawa wenye viti wa kamati za kudumu. Lakini pia hata wenyekiti wa wilaya tumekuwa tukigombea na tumekuwa tukishirikishwa kikamilifu katika utendaji wote na katika kazi zote za kata kama diwani wa kata anavyoshirikishwa. Katika kuchangia hata miradi ya maendeleo, sisi tumekuwa tukiwaita madiwani wa kata katika vile vikundi vya wanawake na wanatuitikia kabisa na wanakuja na tunachangia pamoja. Na mimi na diwani wa kata tunaenda na level moja. Kama diwani wa kata anatakiwa achangie kitu fulani, hivyo hivyo mimi diwani wa viti maalum. Faida nyingine ni ule utoaji wa hoja. Tumekuwa tukitoa hoja zetu katika halmashauri, katika vikao mbalimbali, na tunapitisha na tunatetea na inasikilizwa kama diwani mwingine yeyote bila kujali imewasilishwa na mwanamke.
97.0 97.0 Sibuka FM.
Ryan Seacrest.
Radio Sibuka.
Karibuni wapenzi wasikilizaji wetu wa Sibuka FM katika kipindi kipendacho cha mazingira na maendeleo. Katika kipindi hiki kwa siku ya leo,
Kipindi hiki kinawapa ufahamu na uelewa mkubwa kabisa wa kuweza kupata elimu kuhusiana na swala zima la mazingira. Kipindi hiki basi tumekuwa tukishirikiana vizuri kabisa na shirika na asasi ya kiraia itwayo Mechaso ambayo iko hapa wilayani Maswa. Lakini pia shirika la SNV limekuwa likitusaidia sana katika kuhakikisha kwamba vipindi hivi vinakwenda sanjari kabisa na wasikilizaji wanakuwa wanapata elimu ya kutosha.
Kwanza umuhimu wake Radio Sibuka kwa Mechaso ina umuhimu wa kipekee kama redio au kama chombo ambacho ni chombo cha jamii, kwa sababu imesababisha kwamba watu sasa hivi wamepata elimu juu ya uhifadhi na utetezi wa mazingira, kwa sababu Mechaso haina sehemu ya kupeleka taarifa za haraka zaidi kwa wananchi, lakini imekuwa ikitumia sana Radio Sibuka kama redio ya jamii kwa ajili ya kutoa elimu hiyo kwa urahisi na inafika kwa wakati. Vipindi ambavyo tulianza navyo na Radio Sibuka vilikuwa ni vipindi vya mazingira kwa maisha yako, ambacho tulikuwa tumekiendesha kwa muda mrefu, na kipindi hiki kimeleta matokeo mazuri kwa sababu watu wameelewa umuhimu wa kupanda miti, kuhifadhi mazingira, kupanda nyasi, kutunza nyasi za miti yao ya asili kama kwa jina inaitwa ngitiri. Lakini pia tumekuwepo na vipindi vya maji kwa maendeleo yako.
Tumeweza kuelimisha juu ya kuelewa sera ya maji ya taifa ya mwaka 2002. Kwa sasa hivi tumeshaona mabadiliko yapo. Kwa mfano, tumekuwa tukishughulikia sana utoaji wa elimu juu ya kuwaambia wananchi wasijihusishe na shughuli za kibinadamu katika chanzo cha mto Sola, lakini wananchi wameanza kuonyesha kuto kufanya shughuli za kibinadamu kama vile swala la kulima. Wengine wameamua kuacha, ingawa sio kwa asilimia kubwa, lakini hii inaonyesha dhahiri kwamba kupitia vipindi vyetu wananchi waliokuwa wamepewa viwanja maeneo ambayo vilikuwa vyanzo vya maji, wananchi wameacha, hawakuweza kuendeleza majengo yao, walikuwa wanajenga maeneo hayo, na wengine.
Kwa ujumla ninaendesha vipindi mbalimbali na hasa vipindi vinavyoelimisha jamii kama vile Heka Heka Vijijini. Kipindi hiki kimekuwa kikiwapa elimu wasikilizaji wetu na hasa katika swala zima la kilimo bora na kilimo cha kisasa. Namna gani wakulima wetu wa mkoa wa Shinyanga watatumia kilimo cha kisasa kwa kufuata kanuni bora za kilimo na kwa kutumia mbegu bora.
Nashukuru Radio Sibuka na naomba iendelee kuwepo kwa sababu nimejifunza mambo mengi na imenisaidia katika maisha, kuelewa taarifa mbalimbali, mambo ya ulimwengu kwamba ni aje. Kwa upande wa kilimo imenisaidia kujifunza kilimo cha kisasa.
Ukiangalia sisi tumekuwa watu ambao kwa kweli tumesaidia halmashauri kujiweka sawa kabla ya external assessment haijaja. Kwa hiyo sisi tumekwenda kule kuwasaidia wenzetu wa halmashauri wa zile document muhimu ambazo zinatakiwa kwenye external assessment ziweze kupatikana kwa wakati, na vile vile kusaidia upande wa utawala bora, upande wa financial management, ili waweze kujiweka sawa, na kama kuna makosa tulikuwa tunajitahidi kurectify yale makosa haraka sana iwezekanavyo, ili external assessment wanapokuja wanakuta kwamba halmashauri zetu ni nzuri.
Kwa kipindi kilichopita kwa mfano Karagwe ilipata bonus, Muleba ilipata bonus. Wilaya zote zimefanya vizuri isipokuwa hizi wilaya mpya za Chato na Misenyi ambazo zilikuwa hazijawahi kufanya assessment mara ya kwanza.
Sisi kama halmashauri ya wilaya ya Bukombe tumepata mafanikio mazuri kwa sababu moja kubwa ambalo limetusaidia sana sisi ni ule uwezo ambao SNV walikuwa wanatujengea mwanzo kuhusiana na swala zima la Local Government Capital Grant Assessment. Walikuwa wakija wakitufanyia assessment hiyo, nani wakifanya mazoezi yao mapema au kutufanyia mazoezi. Kwa hiyo tukija kuingia tuna qualify kwa ajili ya kupata grant.
SNV huwa ndio wanatupa utaratibu kwamba ni jinsi gani tujipange, jinsi ya kuhakikisha kwamba halmashauri inapata pesa za miradi ya maendeleo, na kwa kutoa maelekezo mbalimbali kwamba tujiandae vipi, jinsi ya kuweza kuhakikisha kwamba wanapokuja kwenye assessment wanatukuta tukiwa tuko vizuri. Na vile vile walitusaidia katika kuandaa mpango mkakati wa halmashauri.
Kwa sababu wao wana wataalamu ambao wanafanya backstopping, tunawatumia sio kwa consultancy as such, lakini kutupa input ya kufundisha, kuandaa mipango mizuri, kutoa mapungufu ambayo yanajitokeza wanapofanya benchmarking feedback, na kutusaidia kufanya self assessment ya vipindi kama kila robo mwaka, kusudi wanapokuja wale assessors wakute tumejiandaa kabisa. Sio kujiandaa kwa sababu ya assessment, lakini mambo yanaenda kama inavyotakiwa.
Na sisi jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunazisaidia ziendeshe zoezi hili. Kwa hapa mwanzo, kwa sababu zoezi ni kama ndio tunaanza, halmashauri kama zenyewe haziwezi zikasimama zenyewe, na ndio maana tunaziwezesha kwa lengo kwamba hapa baadaye zifanye kazi zenyewe, ziendeshe zoezi hili zenyewe bila kutegemea watu wa nje.
Bali ni mwenye nyumba.
Usifanye mambo kama mpita njia.
Yeah. Yeah, yeah. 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 Jifunge kibwebwe wewe mtendaji wa Tanzania,
Wewe si mpangaji katika nchi ya Tanzania,
bali ni mwenye nyumba.
Usifanye mambo kama mpita njia.
Jifunge kibwebwe wewe mtendaji wa halmashauri zote, Yeah.
Wewe si mpangaji katika nchi ya Tanzania.
Watendaji, msifanye mambo kama pita njia. Jifunge vibwebwe ninyi watendaji wote,
Wewe si mpangaji katika nchi ya Tanzania,
bali ni wenye nyumba.
Msifanye mambo kama wapita njia.
Jifunge kibwebwe ninyi watendaji wa halmashauri,
ninyi si wapangaji katika nchi ya Tanzania,
bali ni wenye nyumba.
Msifanye mambo kama wapita njia.